Tutamwita Roho Mtakatifu mara 7. Wapo waliosema huyu hataolewa tena, lakini nataka nikwambie leo Bwana anakwenda kukutukuza. Walisema amekwisha, lakini Bwana anakwenda kukutukuza. Tutamwita Roho Mtakatifu mara 7. Wakati unanyosha mikono yako, siku zote Roho Mtakatifu anakuwepo kulithibitisha neno. Nikisema mara ya kwanza utasema Roho Mtakatifu. Nikisema mara ya pili utasema Roho Mtakatifu. Siku ya leo iweke kwenye kumbukumbu. Usione ya kwamba ni siku ya kawaida. Ni siku ambayo Bwana ametenda jambo. Kama alivyomwambia Yoshua, hivi leo mimi ninaenda kukutukuza mbele ya Israeli yote. Bwana anakwenda kukutukuza mbele ya ndugu zako. Bwana anakwenda kukutukuza mbele ya familia yako. Bwana anakwenda kukutukuza kazini kwako. Bwana anakwenda kukutukuza. Nyosha mikono yako miwili juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Jiandae mara ya saba. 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 Ninaona kuna watu ambapo Mungu Roho Mtakatifu anakwenda kulithibitisha neno. Ndiyo, Roho Mtakatifu anakwenda kulithibitisha neno. Wakati tutakapoita mara ya saba, iko nguvu ya Mungu itatembea katikati yetu. Sikiliza mtu wa Mungu, hatuji na neno la Mungu kikawaida. Ni sauti ya Mungu katikati yetu imenena. Nataka nikwambie Bwana anakwenda kukutukuza. Jiandae mara ya saba. Nyosha mikono yako miwili juu. Iko nguvu ya Mungu inatembea katikati yetu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. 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 Ninaona kuna watu wanaguswa na nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu inawagusa watu. Lakini wale wanaosema nitavukaje hapa? Nitavukaje hapa? Nitavukaje hapa? Nitavukaje hapa? Iko nguvu ya Mungu inatembea katikati yetu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Utahisi tokea ndani. Utasikia nguvu tokea ndani. Utasikia nguvu tokea ndani. Kama unasikia nguvu tokea ndani, maanake Roho Bwana kuna kitu anataka kufanya. Kuna watu ambao wanasema nitavukaje? Hao nataka watembee hapa mbele. Umesema nitavukaje? Wewe unasikia sauti na kwambia nitavukaje? Tembea hapa mbele. Tembea hapa mbele. Unasikia sauti na kwambia nitavukaje? Tembea hapa mbele. Unasikia sauti nasema nitavukaje? Lakini Bwana anasema leo sio mtu mmoja tu. Sio mtu mmoja tu. Anasema nitavukaje, sio mmoja tu. We pita mwenyewe hapa mbele. Unasema nitavukaje? Sio mmoja. Sio mmoja. Unasema nitavukaje? Nyosha mikono yako miwili juu. Randori ya basaka. Randori ya basika. Nyosha mikono yako miwili juu. Wasogee, wache nafasi hapa. Unasema nitavukaje?
Unasema nitavukaje? Wapange waache nafasi. Nyosha mikono yako miwili juu kabisa. Nyosha juu kabisa. Wewe unasema nitavukaje? Nyosha mikono yako miwili juu. Kile ambacho kimekufanya useme nitavukaje, wewe unakijua. Hiyo ndiyo Yordani yako. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Mimi nataka Roho Mtakatifu mwenyewe akuhudumie. Si umechukua hatua ya kuja hapa? Nataka Roho Mtakatifu mwenyewe akuhudumie. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anakwenda kukuhudumia. Ndio. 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 Huyo anavuka huyo. Huyo anavuka. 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 Hiyo ni nguvu ya Mungu. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu mwenyewe anakwenda kukuhudumia. Unavuka mwanangu, unavuka. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuhudumia. Unavuka mwanangu, unavuka. Wenyosha tu mikono yako miwili juu. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa. Wewe fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu mwenyewe anakugusa. Tayari nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa. Kuna watu hapa wamekuja hapa mbele. Nataka nikwambie unavuka dada. Dada unavuka. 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 Unavuka, unavuka. Msiwaguse guse, msiwaguse. Wacha Roho ya Bwana wahudumie. Kwa maana wanavuka, na huyo anayewavusha ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anawavusha, anawavusha. Anawavusha, anawavusha. Anawavusha, anawavusha. Anawavusha, anawavusha. Anakuvusha, anakuvusha. Anakuvusha, anakuvusha. Wafumba macho yako tu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho uweza yuko mahali hapa. Roho nguvu yuko mahali hapa. Roho miujiza yuko mahali hapa. Roho uweza yuko mahali hapa. Randori ya basaka. Nyosha tu mikono yako miwili. Kama hajakugusa atakugusa tu. Nyosha juu mikono yako. Nyosha juu. Jiachie dada, usiweke kitambaa machoni. Fungua, nyosha mikono yako miwili juu. Roho Bwana anataka kuhudumie. Roho Bwana anataka kuhudumie. Yes. Roho Bwana anakuhudumia. Roho Bwana atakuhudumia. Wengine watajisikia kicheko. Wengine watasikia wanacheka. Wengine watajisikia wanacheka. Utajisikia unacheka. Anaona Roho Bwana anawagusa watu hapa. Wewe usitegemee kila wakati kuwekewa mikono. Roho Mtakatifu mwenyewe yupo. Anakugusa. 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 Roho Mtakatifu, thibitisha neno kwamba mtu huyu anavuka, kwamba anavuka, kwamba anavuka, anavuka, unavuka, unavuka. Randori ya basaka, randori ya bashika. Kila mmoja ataguswa na Roho Mtakatifu. Kila mmoja ataguswa na Roho Mtakatifu. Watakaobaki ndio watawekewa mikono. Randori ya basaka, randori ya basaka, randori ya basaka, randori ya basika, randori ya basika, randori ya basaka, rakantariaba, randori ya basaka, randori ya bakuriaba, randori ya basika, randori ya basaka, randori ya basaka, rakantariaba, ondari ya basaka, randori ya basaka, kiandori ya basika, randori ya basaka, rakatariaba, randori ya basaka, rakamaraba, Rakamaraba, randoria basika, rakatariaba, randoria basaka, rakatariaba, randoria basika. Unavuka, unavuka, unavuka. Uko na mwenye uweza, uko na mwenye nguvu, uko na mtenda miujiza, uko na mtenda maajabu. Unavuka, unavuka, unavuka. Kila kilichozuia kwenda mbele kwako kinakuachia, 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 kinakuachia. Kuna watu hapo bado wanahudumiwa, na wengine hata walioko kule naona wanahudumiwa, naona wanahudumiwa, naona wanahudumiwa. Rakataria basika, randoria bakuriaba, randoria basaka, randoria basaka, randoria bakuriaba, randoria basaka. We usirudi, usirudi mama, usirudi, usirudi, usiondoke. Nyosha mikono yako miwili, sogea hapa, sogea hapa mbele. Nyosha mikono yako miwili juu. We nyosha tu mikono yako, anayekuhudumia ni Roho Mtakatifu. Kiandoria basaka, randoria bakuriaba, rakatariaba, randoria basika. Bado nguvu ya Mungu inatembea, ni nguvu ya Roho uweza, ni nguvu ya Roho ya neno. Rakataria basika. Ehe, ehe, mwai huyo, mwai huyo. Rakatariaba, randoria basika. Riko nguvu kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu, analithibitisha neno, anasema unavuka, anasema unavuka, anasema unavuka, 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 unavuka. Randoria basika, rakantaria basika. Naomba tusimame tafadhali. Randoria basika. Raka, unaweza ukawa huna Yordani yoyote, lakini hebu simama mahali pale ulipo. Rakantaria basika, kiandoria bakuriaba. Simama ukule nyuma, nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Hata kule nyosheni mikono yenu. Rakantaria basika, randoria basika, rakantaria basika, randoria bakuriaba, randoria basaka, randoria basika, randoria bakuriaba, rakantariaba, randoria basaka, randoria basika, rababosika, rababosaka, randoria bakuriaba, rababosaka. Sogea hapa. Sogea. Sogeze huyu. Unavuka. Yesu yuko ndani yako na neno lake liko ndani yako. Unavuka, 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 unavuka. Nyosha mikono yako miwili juu kule nyuma. Rakantaria basika, kiandoria bakuriaba, randoria basika, rakantaria bakuriaba, randa. Roho Bwana atawagusa wale ambao wanahitaji neema ya kutukuzwa, maana utukuzi unatukuzwa kwa nguvu ya Mungu. Hiyo neema ni nguvu ya Mungu. Hiyo neema ni nguvu ya Mungu. Hiyo neema ni nguvu ya Mungu. Ehe, nyosha tu mikono yako miwili juu. Randoria basaka, rakantaria. Kuna Roho Bwana atawagusa watu kule. Wale wanasema Baba, ninahitaji neema yako. Ninahitaji neema yako. Randoria basaka, rakantaria basika, randoria bakuriaba, randoria basaka moraba, randoria basika. We kaka uliokuwa unaimba njoo hapa. Randoria ba, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa Bwana. Rakantaria basika, kiandoria ba. Kuna viwango wewe unatamani na unasema nitawezaje kufika? Nyosha tu mikono yako miwili juu. Unasemaje nitafika kwenye viwango vivyo ambavyo natakiwa kufika? Umekuja ChemiChemi za Uzima leo ni kwa mpango wa Mungu. Tutakushikia wewe. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu anathibitisha ya kwamba Bwana amekutukuza na uimbaji wako hautakuwa uimbaji wa kawaida. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Uimbaji wako hautakuwa wa kawaida. Ndiyo, ndiyo. Lakini utakapoinuliwa, usisahau kuja chemichemi. Usisahau kuja chemichemi. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Bwana anakuhudumia.
Anakuhudumia. Bwana anakuhudumia. Maana nyimbo utakazotunga hazitakuwa za kawaida tena. Ndiyo, umekuwa na tafakari. Hawa wengine wanainukaje? Hata wanakuwa na majina na nyimbo zao zinapaa, inakuwaje? Lakini nataka nikwambie, kamata neno hili. Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Weka kwenye kumbukumbu, weka kwenye kumbukumbu siku ya leo. Iweke kwenye kumbukumbu. Ni viwango vingine. Bwana anakupa ubora, lakini kumbuka ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni kwa ajili ya utukufu wake. Anza kwanza kwa kujishusha sana. Ndiyo. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako miwili juu. Rakantari basika. Kirando ya wewe dada ambaye uko pale, dada amechana nywele zake, amejifunika uso kabisa na kitambaa cheupe. Mwambie aje hapa. Mwambie aje hapa. Mwambie aje. Huyo. Aha, aha. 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 Mwambie aje. Mwambie aje. Aha, unaona? Nyosha mikono yako miwili juu. Ndio. Rakantari ya basika. Randori ya basaka maraba. Randori ya basika. Randori ya basika. Randori ya basika. Wasikiliza, Bwana anakutukuza. Ni kwa namna gani sio kazi yako kujua, lakini yeye anasema anakutukuza. Yes. Nyosha tena mikono yako miwili juu. Rakantari ya basika. Randori ya basika. Na nataka mchungaji kiongozi atuombe maombi ya baraka. Randori ya basika. Lakini bado nataka, nasikia msukumo kwamba na watu waliokata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa kabisa. Wamekata tamaa. Kabla mchungaji hajatuombea maombi ya baraka. Wewe mwenyewe unajua umekata tamaa. Yaani kabisa. Toka mwachie. Toka mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Njoo hapa mbele mara moja. Unawezekana uko peke yako, umekata tamaa kabisa. Wewe unajua wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Unasema kabisa mimi hapa sivuki, lakini ukuja hapa. Waweza kuipoteza nafasi. Nitamruhusu mchungaji akuombee. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha juu. Ninamuita yule ambaye yeye mwenyewe anajua. Njoo hapa dada. Njoo. Wewe mwenyewe nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha juu. Nyosha juu kabisa. Roho wa uweza, Roho wa nguvu, achilia kicheko katika maisha ya dada huyu. Achilia kicheko. Bwana anaachilia kicheko. Utacheka. Utacheka mwanangu. Utacheka. Sogea hapo, unacheka. Utacheka. Utacheka mwanangu. Unacheka kwa sababu Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Bwana amekutukuza. Nyosha mikono yako miwili juu.
Ukiwa umenyoosha mikono yako miwili juu, kama ambavyo Mungu alisema kwa Yoshua, ndivyo ambavyo imempendeza Mungu leo ulisikie neno hili hili ya kwamba anaanza kukutukuza na kukuinua. Unainuliwa katika kila eneo la maisha yako. Unainuliwa kiroho, unatukuzwa na kimwili, unatukuzwa na kiuchumi, unatukuzwa na kimasomo, unatukuzwa na kwenye ajira.
Unatukuzwa. That means promotion. Unapata nafasi nyingine. Bwana anakupa nafasi ya juu, kwa maana amechagua kufanya hivyo kwa upendo wake mwenyewe, ni kwa kupenda kwake mwenyewe. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa nafasi ya ukuhani nasimama kwa ajili ya kila mmoja, mkubwa na mdogo, aliyepo na ambaye hajakuja leo, ya kwamba Baba ukamwinue. Achilia neema yako kama ulivyomtuma mtumwa wako kunena na sisi, ya kwamba ni wakati wa kutuinua. Wainue wanao kibiashara, wainue kihuduma, watukuze katika ajira zao, watukuze katika maisha yao. Utukufu wako uonekane maishani mwao. Na tena Baba, wape neema kushinda changamoto wanazoziona mbele yao. Hata wale waliokata tamaa, waambie Baba, onekana kwao kwamba unaweza, haujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Kama jana ulitenda, utatenda tena leo. Kama jana uliwasaidia, utatenda tena leo. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Bwana anasema anakutukuza. Pokea neema ya kutukuzwa.
Yes.
Pokea neema ya kuinuliwa. Pokea neema ya kukuepusha na mabaya. Ni kwa mkono wake Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Inawezekana hukuja huku, lakini umekuja kwenye ibada hii na moyo wako kabisa unauma. Sio kwa sababu ya mambo mabaya uliyotendewa, ila moyo. Sijajua kama umepima ama hujapima. Usipoteze neema hiyo ya uponyaji. Hukuja kwenye hawa waliokuja kuombewa. Nadhani hujaamua kuja kwa sababu ya kuona unaombewa, labda unaona huponi. Njoo kama unafahamu na shida yoyote kwenye moyo huu, moyo, this anatomical heart, njoo upokee. Kuna siku tu moyo wangu kapewa kujua, nimepewa neema ya kuwaponya watu wenye shida ya moyo. Mpaka hivi kama ninaweza kuhesabu, basi ni wengi wamepona kwa mguso mrahisi tu. Mungu amenipa neema ya uponyaji wa kansa, moyo na figo. Ni kukugusa tu utapokea. Ni Mungu wako wewe, amini tu, ndiye anayetenda. In the name of Jesus, the Son of the living God. Baba, natamka uzima na shida ya moyo katika mwili wa mwanamke huyu ikome. Natamka uzima na shida na maumivu kwenye moyo yakome. Natamka uzima na shida ya moyo na maumivu kwenye moyo wake yakome. Natamka uzima na pando la ibilisi ling'olewe. Natamka uzima na pando la ibilisi moyoni ling'olewe. Natamka uzima na pando la ibilisi moyoni ling'olewe. Baba, mpe afya kamili. Baba, mpe afya kamili kwa damu na kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. You are healed in Jesus'